Barabara kabisa, ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV, leo tuko kwenye kipindi chetu cha Tujenge Fizi. Mimi niite Farijala Shomari Hussein bin Nzwiba, na kwenye kipindi hiki tumekwenda kukutana naye Mwami wa Walala kutokea kijijini Kibamba, groupement ya Basikalangwa, sekta ya Nganja, tarafani Fizi, na imesadikika kwamba ni yeye alikwenda kufanya mapinduzi dhidi ya ndugu yake, na kwenye hili naye amekwenda kujibu kadiri na gisi ndugu yake alikwenda kuyaeleza mengi zaidi. Ambatana na Shabani Banekwa.
Ndugu, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Achingini Mtaka Ibrahim.
Achingini Mtaka Ibrahimu. Na kuona huko hapa Kazimia kwa siku ya leo. Hii ni kipindi ya Tujenge Fizi na MLTV. Kwa siku ya leo mara tena tunaonana na Mwami Achingini Mtaka Ibrahimu ambaye amesemekana ya kwamba ni yeye amechukua utawala pale Kibamba. Mwami, tunataka tujue ilikuwaje wewe kuchukua madaraka isiyokuwa ya kwako.
Oh, mtu kusema kama nilichukua madaraka isiyokuwa ya kwangu anasema bongo. Madaraka yote ya asili kwanza ni ya jamaa, na ndani ya jamaa ya kutawala mie niko parmi ile jamaa ya famille regnante. Famille ilinidésigner mie, na kama ilinidésigner mie ikanipa na PV ya désignation. Ile PV ya désignation jamaa ikaenda nayo ku serikali, administrateur akatosha décision na akanipa na installation ikapita. Mais parmi ya famille regnante mie niko parmi ya ile règne ya famille regnante. Iko kama vile monsieur journaliste, tuko na nyama mukibembe tunaita fumba, yani mitropiki. Kama ile nyama iko na miba, wakati imbwa iko nafuata ile nyama inatupaka ile miba yake. Unapologota ile mwiba ya ile mitropike, utasema ndio ile fumba yenyewe, ile mitropike yenyewe? Hapana, utasema kama ile ni mwiba ya mitropike.
Ndio, unataka maanisha nini hii ukisema kwamba unawinda baada ya hapo ile nyama inatupa miba, ukiogota ile miba haiko njoo ile nyama ambayo umeenda. Hapo unataka kumaanisha nini?
Nataka kumaanisha kama pouvoir ya asili iko mufamille regnante, iko mufamille, na famille ndio iko na désigner, inatia na inatosha kwa wakati wa kosa fulani. Sababu mie kama tunasema pouvoir coutumier ya Balala pale Kibamba, Kachingini Mwechi ndio mtawala wa kwanza, kisha Achingini Mwechi kutawala, Achingini Mtaka Njwia akatawala. Achingini Mwechi ndio shukuru wangu mie, ndio babu yangu, mzala babu yangu, mzala baba. Kife kama pouvoir inanirudilia mie, niko yandro wa ile pouvoir. Na hii pouvoir yetu ilianzaka na Achingini Mwechi, kisha Achingini Mwechi ikafika kwa Achingini Mtaka, kisha Achingini Mtaka ikafika kwa Achingini Msambya, ikatoka kwa Achingini Msambya ikafika kwa Achingini Polo, kisha Achingini Polo ikafika kwa Achingini Polo Manse, kisha pale ikafika kwa Reginald, kisha pale ikafika kwa Nze Mimbe, kisha pale ikafika kwa Achingini Seketa, kisha pale ikafika kwa Achingini Salumu, kisha pale ikafika kwa Achingini Elocho Mbokani, kisha pale ikafika kwa Achingini Msisa, kisha pale inafika kwangu mimi Achingini Mtaka Ibrahim.
Wewe na Achingini huyu mwingine ambao anasemekana kwamba wewe ulipiga COUP D'ETAT, wewe na yeye mna uhusiano gani?
Sie naye uhusiano kwanza, tuko mujamaa, na kama tuko mujamaa, yeye gisi najua mie ni mloko yangu mule mujamaa.
Ndiyo.
Sasa kule kwetu sie tuko tunajua kama kambo yetu Achingini Ombe Lomona alikuwa na babibi tano, sababu le 25 à le 26 nilisikia audio moya inasema iko grand frère, nous sommes les grands, iko grand frère wangu, tuko babu kubwa na budogo, lakini yeye haiko membre wa famille. Ile ni bongo. Achingini Ombe Lomona alikuwa na babibi tano, na kama alikuwa na babibi tano, mie niko mubale babibi tano mwaulu uzao Achingini Lomona Ombe, sababu ndani ya secteur ya Nganja tuko famille za Balala 37.
benye kuwa mu secteur hii ya Nganja, na balala biko subdivisé mu trois groupements. Kuko benye kuwa mu groupement Basikalangwa, kuko benye kuwa mu groupement ya Basikasilu na benye kuwa mu groupement ya Babungwe. Lakini sie bote tuko nyumba 37, na zile nyumba 37 mie niko mule juu. Leo balala famille regnante yenye kubeba bwami ni balala Bashame, na mie niko munyumba ya ile jamaa ya balala Bashame, Bashamena Bashabwali ndio jamaa yangu, na ndio mwenye munapatikana achingini mwechi, na ndio mwenye munapatikana achingini mtakanje.
Ndiyo, naona kama mnatengeneza hali moja isiyokuwa ya mzuri, hali ya kutengeneza mizozo katika kijiji cha Kibamba. Mnafikiria namna gani ile raia ambayo inaishi pale itaishi namna gani wakati ninyi watawala amuelewani?
Bo mie sioni kama si hatuelewani. Kutokuelewa na kutokuelewana inadépendre na mtu mwenyewe. Kama wewe unapenda unyanganye uwezo wa famille uwe wako we peke, hapana. Bwami ni ya jamaa, na jamaa ndio inajuaka kosa ya huyu inatosha, inatia mwingine. Sasa we kama upendi kukiri kosa zako mbele ya jamaa, hapana, jamaa itapenda vile. Mfano, nilipata suspension préventive à vérifier. Ile suspension préventive ikasema maneno mbili kubwa. Neno la kwanza, na instaurer système ya taxe kwa opérateur économique sans épreuve. Neno la pili, niko nalomba maservice ya leta benye biko napenda kuœuvrer pale, niko na balomba mbuzi kwa bo kufanya makazi yao, habina épreuve. Sasa hakuna pouvoir yenye iko régi na leta, njo mutu moya sababu mie napata ile suspension préventive haina révocation, haina révocation. Hata kama ningepata suspension préventive ya 3 mois ou soit ya 6 mois, haina révocation, ni kazi. Hakuna pouvoir coutumière yenye iko régi na leta. Mais mutu kusikia tu nduku yake anapata suspension ile préventive, unaanza kutukana hata maservice na niveau hiérarchie za leta. Oh, alienda ongana, alienda ongana, alienda fanya hivi. Ni mainjure ile. Haina mzuri mutu kutukana maniveau hiérarchie ya leta. Bwami abwezi kuya Bukavu, bwami abwezi kuya Fizi, bwami ni bwa jamaa na bunatoka ni kujamaa. Jamaa sasa inapeleka kuleta ile leta inatosha madocuments yenye iko hako pour que ujulikane na serikali.
Oh, inasemekana kwamba wewe ulikwenda kuchukua jeshi na polisi ndo waliokwenda kukusimika pale kama mwami. Ni utaratibu ambao ulitumikisha na serikali au ni wewe peke yako ulitaka iwe hivyo?
Mie siwezi tumika na jeshi. Jeshi kumambo ya coutume inabahusu nini? Mambo ya coutume ni coutume, habina vya basoda. Mie niko mtu wa ministère ya affaires intérieures, ntatumika na ministère ya défense je? Ile ni bongo. Wakati balilever suspension ile yangu, banailever suspension, maservice yote concernés ya sécurité ilipewa zile documents, na kama zilipewa polisi, kama mie narudia bana réhabiliter mie nirudie kukazi, polisi inapaswa kuwa pale. Polisi ni mtu wa ministère ya affaires intérieures, na mie naangaliliwa vile vile mu ministère ya intérieur. Eske kama polisi ana assister ile réhabilitation yangu ni soda pale Kibamba kwetu? Monsieur journaliste, tuko na position ya basoda ya bataillon ya FARDC Fuma biko pale, na bataillon iko tu proche ni Yungu. Sasa kama bale basoda kuko manifestation moya ya réhabilitation ya chef anarudia kukazi, nabo banafika pale, ndio kusema naenda leta basoda. Mie ndio nilibaletaka pale, balikuya kumaeneo mbalimbali sur ordre ya leta, ndio ilileta bataillon Fuma huko. Mie niko nani wa kwenda kuita soda na polisi iko pale? Commandant wa la polisi wa susi yate ya Kasaba ndio tulikuwa naye commandant Amuri basi, na wale basoda bazile position nabo biko pale, bali assister pale. Mais mie sikukamata soda na siwezi tumikisha soda mu bitu ya coutume.
Asante sana.
Kwa nini chef de groupement hakukuwepo na chef de secteur na yeye hakukuwepo kuinstaller wewe utumike? Na inasemekana kwamba mlikuwa naitwa Lubonja, wewe ukadévier ukaenda njia nyingine. Ulikuwa naenda wapi na décision yako ilitoka wapi mpaka uje tena uanze kutumika? Wakati administrateur alikuwa huku akaacha na kusimamisha ya kwamba ubakiane kwanza vile kwa kusudi baone namna gani watatengeneza. Sasa mnaitwa Lubonja, wewe haukuenda Lubonja, unaenda njia nyingine. Pale unaweza tuelewesha nini?
Unaniuliza swali ya mzuri. CCRCC kama iliundwa, mie niko parmi ya bale baliunda CCRCC ya secteur ya Nganja. Nilifata séminaire ya CCRCC yenye chef de division provinciale alikuya kutufanyisha mu masecteur yote ine. Sie batu ya secteur ya Nganja tulikuwa na mie nilikuwa parmi, najua CCRCC. Sasa kama CCRCC ilitoa aliko, ile aliko inaenda kufika kwa mtu moya, ile aliko kufika kwa mtu moya, ule mtu hakwambia ule mwingine, utasema vile mie naalikwa. Mfano mie nakustaki monsieur journaliste, kama nakustaki entre we mustakiwa na mie nilistaki, nani anapaswa kupewa convocation? Wakustakiwa. Kama we ulienda staki mtu na ule mtu hakupata ile convocation, utasema nakimbia. Mie nataka kimbia wapi? Makao makuu yangu ni wapi ya secteur? Si ni Lubonja. Makao yangu ya groupement ni wapi? Si Kavumbwe. Nataka nikimbie wapi? Pour que hii bushefu yangu nitaipelekea rapport wapi? Ile habari ya kusema kama nilikimbia nilipata aliko ya CCRCC ni bongo, sikupata ile aliko ya CCRCC.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, wote mwenye atanisikia membre wa famille anasema au shefu hivi venye alisema anakotola, yani alisema bongo, arudilie kujamaa. Bitabu biko hako, bitabu biko hako vya msomo na madocuments belge iko hako. Kama haba benye nilisema achingini mweche akutawala, achingini ntaka akutawala, balala banajua na vitabu vyetu viko na documents belge ziko hako. Ile ndio neno yangu ya mwisho tu. Kama mtu anaona mie nilisema vya bongo na mudanganisha aba benye nilitaja bote hapa habakutawalaka, arudie kujamaa tumuonyeshe, sababu yeye iko naenda anasema sema vyenye avijue pouvoir ni ya famille na famille ndio inatia na ndio inatoshaka. Basi na mimi nakushukuru,
Asante, maoni yako ni ya lazima sana. Tunakushukuru sana mwami kwa kupata muda kama na huu.
na mimi nakushukuru, na mimi nakushukuru monsieur journaliste.
Asante sana.
Hatimaye tumekwenda kufika mwisho wa kipindi chetu hichi cha Tujenge Fizi. Mimi tu nikueleze niite tu Fadila Shomari Hussein bin Zwiba, ila tu naweza nikakuomba usikose kusubscribe YouTube channel yetu Mmunga ML TV, na nakuomba zaidi usikose kucomment, kulike na kushare na watu wengine. Bye bye.